Hello our viewers, naona upepo ni mingi kidogo na nadhani mtanisikia tu. Wengine wanasema nimenona in a week. Sijui kama ni kweli, maybe niende kucheck weight. Lakini Canada inaweza ikawa possible. Inaweza ikawa possible. Lakini lazima niende ni check weight ndio nitaweza kujua kama ni ukweli ama kama ni uongo. Natumai mko poa. Leo ni siku ingine ambao nilipenda ni kuonyeshe Front Street Canada. No, Front Street Strathroy Canada. Yeah. Unajua town iko na some streets, lakini kuna ile main street ama front street. Niseme front street ya town ndio nataka nikubebe leo. So kama bado wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe na uweze kushare video na wengine pia waweze kuona uzuri wa Canada. Andamana nami na nikupeleke Front Street vile Canada iko. Canada ni kusafi sana. Ni kusafi sana. Ni vile sometimes kama hii period ya falls. Unaona, ikiwa period ya falls majani inaanguka mengi na inakuwa ni kama inachafua. Unajua snow inaingia very soon. Lakini hiyo haiwezi zuia, sababu ukiona kama hii barabara ndogo mahali natembea iko clean, juu huwa wanafyagia. Na wao hawataki stress. Hawataki stress ati yo mtu atakuja afyagie na mikono. Wako na njia nyingi sana ya kufyagia barabara, wako na machines zile zinasaidia kufyagia barabara. Sijui kama utaweza kusoma, inaandikwa Front Street. Juu hii barabara ni Front Street. Hii inakupeleka leo. Nataka uone the beauty of Canada, the beauty of Strathroy. Nimeambiwa Strathroy ni kati ya zile town ambao hazina watu sana. Ni kati ya zile the quiet, eh? Nitasema aje kizungu hapo inanipotea. Iko kati ya the quiet town. Mahali ambapo kunatulia. Watu sio wengi sana, kelele sio mingi. Unaona? Kunatulia kabisa. Hakuna watu wengi, hakuna kelele mingi. Yeah. Canada pia wanapenda sana kitu inaitwa privacy ya mtu. Kuna mtu mmoja anakata majani, sio kukata majani, ako na machine kama ya kukata majani, lakini anafyagia majani. Anatoa hizo majani zenye ziko kwa barabara ama zenye ziko kwake. Ndio maana siwezi karibia nioneshe hiyo. Nita have kupause hadi sawa. Acha tuendelee na Front Street. Niambie leo nawapeleka Front Street. Hao ni wajamaa wanakula ngoma, ni vijana bado wanakula ngoma barabarani. So sawa. Town iko safi. Hapa niko town. Niliwaambia kwangu nyumbani na town ni madakika. Ukitembea kwa muda mrefu dakika 10 ama dakika 7. Na saa hii ni mchana kabisa, lakini town iko quiet. Inatulia. Hata wale watu unapatana na wao bado ni kidogo compared to Nairobi mahali ambapo tumekuwa. So watu wale wanapatana na wao ni kidogo. Haupatane na watu wanajaa kama vile huwa tunapatana na watu Nairobi. Unaona iko safi, ijapokuwa majani zinaanguka ndio ziko chini, ndio zinaonesha hizo Kama kauchafu kidogo kwa umbali, lakini bado hatuwezi compare na tauni zingine za kwetu, ijapokuwa hali iko hivyo. Huku kila mtu ako busy. Si kusema watu hawako vile, wako, lakini kila mtu ako busy. Hello. Kiasi ya kwamba huwezi ukapata watu wanajaa, watu ni wengi, unaona? Watu ni kidogo, na bado Canada ingali na haja ya watu, sababu nafasi ni kidogo, nafasi ni mingi na watu ni kidogo. Kwa ule ambaye pengine anaweza hitaji bado kuja Canada, bado kuna nafasi. Unaona? Kungali na nafasi kubwa sana ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo wewe ambaye maybe unafikiriaga kuja Canada ama umekuwa ukijaribu kwa ajili ya kuja Canada, najua bado ungali na chance. Maybe ulijaribu once ukafail, maybe uliambiwa try again, ama kulitokea shida fulani kafanya uanze ku give up. Mimi nitakushauri ujaribu tena, sababu wanahitaji watu. Mwenyewe angalia town kama hii, wale watu nimekutana na wao unaweza ukawahesabu, na baadhi yao ni wazee. Vijana nadhani ni wawili tu, na hao wasichana wawili wako na watoto wao, hao pia tuwezi wahesabu kwa vijana. Unaona? So kungali opportunity ya wewe kuja Canada kama unataka. Ikiwa unahitaji kufanya kazi, ni mzuri sana uweze kucreate, uweze ku take hiyo opportunity ukuje kufanya kazi. Na ukikuja kufanya kazi, tumia akili vizuri. Unajua Canada inasemeka ni nchi ya opportunities. Yeah. Lakini usipotumia vizuri unaweza kuwa maskini na umefanya kazi Canada. Lakini ukiwa na akili itakusaidia, utafanya kazi na uweze kuachieve your goals na kufanya vitu zako mingi muhimu kwa maisha. So hii town inaitwa Strathroy na hii ni Front Street ambao niliamua kukubeba leo. Barabara zinatulia, watu wanatulia, alafu wanajiheshimu. Hata magari zina respect barabara sawasawa na vile inatakikana, sawasawa na vile inatakikana. Gari iwezi pita wakati sio wa kupita. Nafaa kujua vile kunaenda hapa. Hii ni barabara ingine, naona zote venye zinakaa, na kuna pia instructions hapa juu ya watu wa miguu. Ukiclick inakwambia wait ama go. Wait. Unasikia nasema wait, alafu ina click ishatupea go ahead. Yeah. Ukiclick kama ni time ya kugo itakwambia go. Ukigusa wakati ni time ya kungojea itakwambia wait. Sasa una wait hadi wakati ifike kusudi uweze kuendelea. Nataka unijulishe kwa comment section unaona Strathroy town aje. Uniambie Strathroy iko aje. Nataka uniambie tu kwa comment section below. Na ikiwa kuna town yoyote ya mahali popote pale unaweza ukaifananisha ama kuilinganisha na hii, pia unijulishe kwa comment section. Nataka unijulishe kwa comment section. Unailinganisha na town gani? Unailinganisha na wapi? Nataka nijue.
Hii side ya pili kwa hii building ni mahali huwa tunakuja kunyolewa. Najua utataka uniulize huwa unanyolewa na shilingi ngapi huko Canada? Ama unajua hiyo? Kenya nilikuwa na kinyozi wangu alikuwa ananinyoa kwa shilingi 100. Shilingi 100 inakosa 30 bob kusudi ifike $1. Kusudi ifike $1. Na hiyo ndio pesa nilikuwa nanyolewa nayo Kenya. Unajua hapa nanyolewa pesa ngapi? Ikiwa unajua nijulishe kwa comment section below. Na kama unataka kujua bado uniambie, sababu nitaweza kuhakikisha nimeongea na huyo kinyozi wangu, nikienda kunyolewa nimuulize ukisikia na anyoe ukiona, kusudi uone utofauti wa kunyoa kwake ama utofauti wa kunyolewa Canada na kunyolewa Kenya. Yeah? Ikiwa unataka kujua uniambie, nita make sure unaweza kuona. Hii ni shopping center, naweza ita shopping center. Kuna food basic. Okay, food basics hapo ndio mahali naenda kununua vitu kadhaa. So naweza tembea kukuja hadi hapa sababu sio mbali. Ni mahali ambapo mtu unaweza ukatembea na uweze kufika, sio mbali na nyumbani. Ndio maana unaona naweza nikatembea, lakini most of the time kama huna gari unaweza ukachukua taxi na ikakufikisha. Na hii hapa ni shopping drug mart. Ni mahali unaweza kuja kununua dawa ukiwa mgonjwa, ukiwa na shida, lakini dawa nyingi sana wanapeana na prescription ya daktari. Unaweza ukawa unaumwa kichwa na ukuje hapa wakwambie lazima uende uone daktari ndio ukuje na prescription kusudi uweze kupewa dawa. Kwa hiyo sio kila dawa utakuja hapo na upewe. Hiyo nayo unafaa kuweka kwa akili. Sasa ukikuja huku lazima kujipanga na kujua vitu mbili tatu zile zinaweza zikakusaidia. Nishafika mahali nilikuwa nakuja, ndio maana sioni kama nitaendelea sana kukuonesha Front Street, lakini haswa hapa ndio mahali naweza nikasema town inaishia ukiwa Front Street. Ukiendelea zaidi ya hapa, yes, utakuwa bado uko town, lakini utakuwa umeanza kuenda nje ya town. Unaona maduka zitakuwa zinaishia hapa. Kuenda huko chini hakuna maduka vile. Alafu hakuna maduka vile. Na mimi already nishafika kwa market mahali nilikuwa nakuja kubuy vitu. So guys, nadhani tunaendelea kulearn na kujua mengi kuhusu Canada. Hii ni Strathroy Town kama vile nilikwambia, na nilikuwa nakupeleka Front Street. Already umeona Front Street venye inakaa. Na quotation yako out of 10 unaipea ngapi? Na pia nataka uwe una rate hizi video out of 10, pia mimi unanipea ngapi? Sababu nakuonesha Canada, nakuonesha Strathroy, na sasa hii nimekuonesha Front Street, umeona venye inakaa. Na ikiwa bado wewe ni mpya kwa channel yetu, consider to subscribe. Subscribe tu kusudi uweze kuona vitu nyingi sana kuhusu Canada. Nadhani hizi ni mwanzo, lakini nitaenda nikikupea mengi zaidi ya yale ambayo utakuwa unahitaji. Na ikiwa bado kuna aina ya video, swali yoyote, kitu yoyote ambayo unataka kujua, uniachie kwa comment section na mimi nitaijibu na nitaishughulikia. Kama ni video ambayo pengine ungetaka tufanye juu ya kitu fulani, kuna mahali ulitaka kuona Canada, kuna kitu ulitaka kujua kuhusu Canada, feel free kutuambia kwa comment section below. Tuko hapa juu yako na tutaifanya. So kama wewe bado ni mpya, consider to subscribe Na wale ambao wamewatch, thank you for watching. Acha tupatane kwa next video. Bye.